Wewe umefika saa ngapi hapa?
Wewe nani?
Mimi hapa nafika kitambo
Ngoja ngoja kwanza.
Ngasa TV.
kitambo.
Haina noma mwanangu, fresh.
Kwa hiyo yenyewe familia hii.
Familia eh? Ngoja sasa tumalize kwanza.
Ndio maana ni Mudigai wegai.
Ngoja tumalize kwanza na wewe. Ukitazama kwa haraka pengine unaweza kusema ni tukio limetokea mahali hapo, lakini sivyo. Ni wananchi ambao wameamua kutumia fursa iliyopo mahali hapo bila kujali chochote kile. Vijana kadhaa kutoka mtaa wa Chadulu wamegundua uwepo wa samaki wengi aina ya kambale katika bwawa moja linalopatikana mtaani hapo. Na kwa kwenda mbali zaidi, baadhi ya wananchi wamejitokeza na kutumia fursa pia ya kujipatia samaki kwa bei rahisi tofauti na ile iliyozoeleka. Ngasa TV ikazungumza na baadhi ya wavuvi na wananchi kusikia maoni yao kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea hapo. Mimi naitwa Rami Ramsey. Hii ni Ngasa TV. Sawa bwana, sisi tumefika mpaka hapa eneo la tukio, na kama unavyoona tope limekolea kweli kweli, na vijana wanachangamkia fursa ambayo umeiona mahali hapa. Sasa tutakwenda kupiga nao story tuweze kusikia. Mambo vipi?
Safi.
Wewe unakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Sideboy, ni mkazi wa hapa Chadulu.
Sawa. Nataka uniambie nyie, mlijuaje kama hapa kuna samaki eneo hili?
Unajua kupita pita napo sio kesi. Tulivyopita pita tu hapa tukaona maana kuna vyanzo vya maji na maji ni ya siku nyingi tangia mvua imeanza kunyesha. Kwa hiyo tukawa tunaona kuna samaki wanaibuka na kuzama, kuibuka na kuzama. Basi hivyo hivyo akajaribu mtu wa kwanza kuingia kuona kweli kambale, na ni kambale kweli wapo wengi sana humu.
Mna siku ngapi hapa?
Sisi tuna siku kama ya tatu leo.
Siku ya tatu.
Yeah.
Hebu niambie wewe umeshatengeneza shilingi ngapi ndani ya siku hizo tatu?
Mimi ndani ya hizi siku tatu hizi nilianza kushughulika ilikuwepo jana, lakini jana wale samaki niligawa na tukala, ila siku ya leo ndo nataka nishughulike nikapate fedha.
Sawa. Nyie mlijua mnaingia kwenye hili tope, hamuoni kama unaweza ukapata hata labda magonjwa na nini?
Kwa hicho sisi unajua maisha huku kufikiria kitu kama hicho kwanza unabidi uweke pembeni. Wewe uangalie kwanza unachoenda kukipata. Si unajua zile. Amin.
Wewe umeshavua samaki wangapi mpaka sasa hivi yani tunavyoongea hapa?
Sasa hivi nilivyovua ni hawa hapa kambale hawa. Wanaweza wakafika kwenye 50 60.
Na mmoja wewe kwa heka heka ambazo unazipata hapa, mmoja unauza shilingi ngapi?
Inategemea na ukubwa. Maana kuna wakubwa zaidi na kuna wadogo.
Okay.
Yeah.
Bana, haina noma. Unaendelea na kazi mpaka saa ngapi sasa? Hapa mpaka yani mpaka pakucha.
Amna, nataka nimalizie malizie tu nikaendelee na shughuli zingine.
Poa sana hapa.
Wewe unakuita nani kwanza ndugu yangu?
Da, mimi wanaita Mudigai mgaigai hapa Chadulu nini.
Wewe umefika saa ngapi hapa?
Wewe nani?
Mimi hapa nafika kitambo
Ngoja ngoja kwanza.
Ngasa TV.
kitambo.
Haina noma mwanangu, fresh.
Kwa hiyo yenyewe familia hii.
Familia eh? Ngoja sasa tumalize kwanza.
Ndio maana ni Mudigai wegai.
Wewe tumalize kwanza na wewe. Wewe umefika saa ngapi hapa?
Wanafika asubuhi hapa saa moja moja, saa mbili mbili.
Na wewe ushaondoka na samaki wangapi mpaka sasa hivi?
Kibao tu, wengine washauza, wengine ndo kama hivi tunao.
Ngasa.
Nyie mnauza hapa hapa?
Watu wakija tunawauzia hapa hapa nini, kama nataka sasa hivi tunauzia, wengine tunaondoka nao.
Shilingi ngapi wewe unauza samaki?
Hapo tuna makubaliano yetu tu tunavouza.
Vyovyote vile unavyotaka wewe.
Naona kuna kama kasoko fulani hivi pale hivi.
Unataka ngapi? Unauziwa watoto wewe.
Au vipi? Ngoja mimi nitachukua, ngoja kwanza tumalize kwanza kupiga tufanye hicho ambacho tunakifanya, tunachukua samaki.
Unataka ngapi?
Usiwaze mwanangu.
Kipi sasa?
Wewe usiwaze, unasikia mwanangu?
Waunge masela.
Wewe huogopi kama unaweza kaumwa labda na nini?
Hapa ugonjwa si kama hivi, sema si kwa muda tu hii hapo, tushamaliza tunaenda kuoga, tunakaa safi, na kwa tunapata hela.
Kwa wale wanao ambao sasa wao wanachagua mitikasi ya kufanya upate hela, unaambia kitu gani?
Ndio hivyo yani, kila mmoja apambane, yani mkazo, yani ukishapata hela tunatamba, ni mkazo, tukao tutafute hela.
Maisha. Tafuta hela uishi.
Wewe ukipata hela yako hapa unaenda kufanya kitu gani pamoja na hizi heka heka hapa?
Kama mimi.
Kuna vitu vingine moja ndoto yangu kidogo kidogo na kizu mahitaji madogo madogo ya kama hivyo kula, kuvaa.
Wewe hela yako ukipata unafanya nini?
Mwanangu, mbona unaongea hivyo namna gani shiti fulani?
Sio shit. Yani tunajaribu kushauri vijana matumizi ya pesa na nini, watumie pesa vizuri kama hivi, usimuone unavyohangaika. Nataka kujua wewe kitu gani ambacho kitoka hapa na hizi heka heka unaenda kufanya kitu gani yani?
Wewe unataka ujue mimi hela yangu nafanya vipi?
Sisi tuna share ili tujue yani kwamba tunasaidiana kama bana mimi labda nataka nikachukua kitu changu labda ndani niweke hata TV labda au ndani nataka
Hapana, mimi hela yangu nikipata hapa Natafuta namna gani mtoto wangu anasoma, nalipa kila siku au vipi?
Hapo umetisha sasa, umeona?
Nalipa.
Hapo mwanangu ushindi.
Yaani mimi nalipa.
Hapo ushindi.
Ushaelewa? Hata ile ikipatikana hapa, najua napeleka ada ya mwanangu chekechea anasoma.
Hapo si unyama. Si ndio hivyo mimi nataka.
Na siwazi chochote yani.
Mwanangu hapo umetisha mwanangu. Bana, sisi tutaendelea kuzungumza na wavuvi hapa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Vijana wao wameamua kujikusanya na kuja hapa, kumeonekana kuna fursa ya samaki hapa wengi kweli, na tunashuhudia samaki wengi kweli, watu wanajiondokea nazo mahali hapa. Tuko hapa tutafahamu mengi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV. Shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Mnaomba kwanza kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Nuru Madanda, mzaliwa Iringa.
Iringa. Wewe kwanza una maoni gani kwa vijana wako ambao wanafanya hichi kitu hapa?
Yaani vijana kwanza nilikuwa na hofu tangu jana, nikajua wamebebwa na maaskari au wamepigwa huko. Lakini kuja hapa, maana ili bwawa walikuwa wanakataza toka mwaka jana, walikuwa wanakataza hakuna mtu kusogea wala kuvua samaki. Lakini jana katika baada ya kuvua vua nikapata historia kidogo kwamba watoto wangu wako huku, ikabidi mama nijibebe kibwebwe nije niangalie wamebebwa na maaskari au vipi. Baada ya kufika hapa nilikuta watu wanaendelea kuvua samaki na wengine wanauza samaki. Basi nikaona defender imekuja. Baada ya kuja wakasema tu watoto waendelee, basi nikawa na uhuru na mpaka sasa hivi niko hapa. Kama hivi tumepata samaki wetu hawa hapa. Kuna wengine wanakuja kununua. Kwa hiyo tuna uhuru, hatujajua mwenye bwawa alisemaje, maana hatujui zili tokea wapi, na sisi ndio kama hivi mnavyotuona.
Kwa hiyo hapa kuna watoto wako wangapi
Nina watoto kama wanne hivi wako hapa wanavua samaki.
wanavua samaki? Na samaki hawa sasa ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani au unaenda kuwauza?
Yaani sana sana hao tunakula, tunatafuta tu hela mafuta ya kupikia tukakaange basi.
Na wewe haujawaza kwamba pengine labda wanangu wanaweza kaumwa kutokana na maji yenyewe yalivyo sio rafiki?
Mimi mwenyewe naangalia wanangu wana afya ya design gani. Hivi hivi kama mtu ana afya mbovu siwezi kumwambia aingie kwenye matope.
Okay. Sawa. Watoto wako wanasoma au?
Wanasoma.
Maana leo ni siku ya shule.
Leo siku ya shule. Leo ni siku ya shule lakini sasa sijawaelewa. Sijaelewa, mimi nimeshangaa tu, nimeamka mama mtu sina mbele sina nyuma, nashangaa tu wako bwawani. Muda umeenda shuleni. Kwa hiyo nikashindwa jinsi ya kuwafukuza. Kama hivi jamani nitafanyaje sasa? Na maana niko peke yangu.
Nimeambiwa hapa siku tatu bwawa hili watu wanavua samaki hapa.
Hapana, wameanza jana tu. Na hata askari ukweli alikuja jana akaangalia mazingira. Kwa hiyo hakutuweza kufanya chochote, tukashukuru maana tulijua wamebebwa wamepelekwa Central.
Okay. Haya mama, kwa hapa sasa ngapi unaondoka? Maana naona kama vile kadri muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kuvua samaki. Wewe utakuwa mpaka muda gani?
Mimi hapa kwa kweli hapa nimeshakaa toka asubuhi na mimi nilikuwa naangalia, naogopa watoto wasije wakakamatwa, watoto wenyewe wabishi. Ukiwaambia tokeni wamesema tunavua samaki. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mazingira, je, watakamatwa au vipi? Nilikuwa naangalia angalia.
Haya mama, basi mimi nikuache uendelee na hichi ambacho kinaendelea.
Haya.